Sisi tumefurahi sana mkutano huu mkubwa wa kidunia ambao tumepata nafasi hii ya kupata hii platform ya GDP. Na kwamba sekta ya maziwa kama ilivyo sasa hivi ina changamoto nyingi. Kwanza, uzalishaji wa maziwa nchini bado ni mdogo sana. Kwa mfano, average kwa siku tunazalisha lita 150,000 tu. Na katika hizo lita 150,000 kwa siku zinazoingia viwandani kuchakatwa au kusindikwa ni lita 56, lita 56 tu. Tumezungumza mambo ya chakula cha mifugo wenyewe hapa nchini wakiwemo ng'ombe wa maziwa, kwamba bado tuna changamoto kubwa, uzalishaji ni mdogo. Lakini wawekezaji wa sekta hiyo wako hapa. Wako hapa. Wakibadilika hao, hatutahitaji tena kuagiza chakula kutoka nje cha mifugo, kwa sababu sasa hivi tunaagiza chakula cha mabilioni kwa mabilioni ya fedha. Fedha ambazo Watanzania wangeweza kuenjoy nazo katika ajira badala ya kuzitumia kuagiza chakula kule. Kwa hiyo mkutano huu utumike katika kuondoa kweli kweli matatizo ya wananchi, kuondoa kweli matatizo ya hawa wazalishaji wa maziwa, na tuweze kuongeza uzalishaji wa maziwa mara tatu ya sasa hivi uzalishaji tulio nao kwa sasa. Tuende mara tatu yake, kwa sababu kama tunazalisha bilioni 2.4, bilioni 2.4 kwa mwaka, sasa tuende kwenye 7.2, bilioni 7.2 kwa mwaka. Na uwezo huo tunao na fursa tunazo, kama watu wataondoa kila mtu vikwazo alivyo navyo. Bahati nzuri mkutano huu umekusanya wanaoweka vikwazo wote ndio wako hapa. Kwa hiyo watumie mkutano huu vizuri, na ndio maana nikaagiza pia kwamba lazima waingie MOU. Hatutawaacha. Haya wanaoyabaini, haya yatakayozungumzwa, haya yote haya tunaingiza kwenye MOU ili tuweze kukubaliana na kila mtu kwenye eneo lake. Kwa hiyo hii benki inayoendesha leo ambayo ni NMB inayoendesha hili zoezi hapa la mkutano huu, mwisho wa siku itaingia kwenye makubaliano na wizara yangu katika maeneo ambayo wao wana pledge kuwasaidia wafugaji hawa wa ng'ombe wa maziwa. Lakini sio wao tu walioandaa mkutano, walioandaa NMB peke yao. Mtu mwingine na taasisi zingine za fedha zinaweza kuingia hapa baada ya kuziona fursa, kwa sababu hapa wadau hapa watafunguka, kila mtu atasema mambo yake, na mwisho wa siku kila mtu kama ni mwekezaji, kama ni taasisi ya fedha, hata kama sio NMB ni taasisi nyingine itaingilia kati kuona kwamba wao wanaweza kusaidia jambo gani, ili wananchi wetu kule wakawe na mitaji, wakawe na fedha za kuendesha, wakawe na mazingira ya uwezeshi yatakayowezesha uzalishaji wa mazao haya ya mifugo ambayo ni maziwa. Na maziwa haya ni mgodi wa uhakika, kwa sababu huu unakamua kila siku. Unakamua kila siku, unazalisha kila siku, unapata fedha kila siku.
Kwa hesabu zilizochapishwa za mwaka 2017, kiasi chote cha mikopo ambayo benki ya NMB imetoa inakaribia kina thamani inakaribia trilioni 2.7, lakini asilimia 30 mpaka 40 ya hiyo imekwenda kwenye sekta ya kilimo. Lakini tuna dirisha maalum la kilimo ambalo sasa linazungumzia utaalamu, mambo mbalimbali. Jumla mpaka ninavyozungumza ni karibu bilioni 148 zimeshapelekwa kwa wakulima tangu kipindi cha msimu wa 2018-19. Ukitazama kwa kitabu cha benki kizima tunazungumzia asilimia 30 mpaka 40. Hiyo maana yake ni bilioni 850 na zaidi. Kwa sababu kuna idara mbalimbali. Kuna idara ya corporate ambayo pia ina wateja wa kilimo. Tuna idara ya business banking ambayo pia ina wateja wa kilimo, na kuna a specific department, idara maalum kwa ajili ya kilimo tu ambayo inatazama sasa eneo lote la kilimo. Kwa ukijumlisha haya yote ndio nikasema ile asilimia 30 mpaka 40 ambayo ni zaidi ya bilioni 850. Nimeeleweka eh? Ya pili, namna gani tutawafikia hawa wakulima wadogo wadogo ama wafugaji wadogo wadogo? Tayari kwanza nizungumze muundo wa ukopeshaji wa benki ya NMB katika sekta ya kilimo. Tuna taasisi dada inaitwa NMB Foundation, na hii inadhaminiwa pamoja NMB pamoja na wawekezaji ndani ya benki kama Rabobank. Nia na madhumuni ya taasisi hii ni kujenga uwezo kwa wakulima ama wafugaji wadogo wadogo katika kuunda vikundi, utawala bora, utunzaji wa mahesabu ili kuwajengea uwezo waweze kukopesheka. Hiyo ni hatua ya kwanza, ni sehemu ambayo kama benki inawekeza kama sehemu ya kuongeza utumiaji wa bidhaa za benki. Pili, tuna masharti ambayo tuna imani ni rafiki. Kwa hiyo moja ya mambo ambayo ni mahususi benki ya NMB imefanya ni kuandaa idara ambayo pekee inatazama kilimo na ufugaji. Kitu ambacho nadhani ni tofauti kwa benki zingine hapa nchini.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.